Mtazamaji wa Press TV, hii leo ni tarehe 26 Agosti, tunakusogezea taarifa ambayo imesambaa kwa kasi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia imewashitua watu wengi, hususan wale ambao wanafuatilia siasa, na ni kuhusiana na msajili wa vyama vya siasa ambapo ametengua rasmi uteuzi wa mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina, ambapo taarifa hiyo inaeleza kwamba uteuzi wa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ACT Wazalendo Luhaga Joelson Mpina umebatilishwa na msajili wa vyama vya siasa kwa madai ya dosari za kikatiba na kikanuni katika mchakato wa uteuzi wake, hatua iliyoibua mgawanyiko wa maoni ndani ya chama. Uamuzi huo umetokana na malalamiko yaliyowasilishwa na mwanachama wa chama hicho Monalisa Joseph Ndala ambaye alipinga uhalali wa mchakato wa uteuzi wa Mpina. Ndala alieleza kuwa uteuzi wa Mpina ulikiuka kanuni kwa sababu alijiunga na chama tarehe 5 Agosti 2025, siku moja kabla ya kutangazwa rasmi na mkutano mkuu wa chama na nje ya muda wa kurejesha fomu ambao ulikuwa umeisha Mei 25, 2025. Sasa kwa msingi huo, msajili wa vyama vya siasa ametamka wazi kwamba uteuzi wa Bwana Luhaga Joelson Mpina ni batili kisheria na hivyo hastahili kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya ACT Wazalendo, ambapo inaelezwa kwamba uteuzi huo umevunja sheria ya vyama vya siasa sura namba 258, katiba ya ACT Wazalendo na kanuni za kudumu za uendeshaji wa chama cha mwaka 2015 na toleo la mwaka 2024. Hiyo ni taarifa ambayo amesema Monalisa Ndala katika taarifa yake ya Agosti 26, akiutaja uamuzi huo kuwa ushindi wa kuheshimu katiba, kanuni na sheria za nchi katika kulinda demokrasia ya kweli. Hata hivyo, uongozi wa ACT Wazalendo umetangaza kuwa hautafuata maelekezo ya msajili, ukisema mamlaka pekee yenye uwezo wa kuingilia mchakato huo ni Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kupitia mfumo wa pingamizi. Katibu mkuu wa chama hicho Ado Shaibu katika taarifa yake amesisitiza kuwa Mpina amekamilisha hatua zote muhimu za kugombea urais ikiwemo kuchukua na kujaza fomu, kukusanya wadhamini nchi nzima na kula kiapo mahakamani, kama tulivyoshuhudia Luhaga Mpina ambaye huyu alikuwa mbunge wa CCM pale katika jimbo la Kisesa mkoani Simiyu na baadaye kutumikia ACT Wazalendo baada ya jina lake kukatwa, na baada ya kutimkia ACT Wazalendo basi ndipo akapewa nafasi ya kugombea urais kupitia ACT Wazalendo. Sasa taarifa ya Ado Shaibu inanukuliwa ikisema, mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Luhaga Mpina amechukua fomu, ameijaza, amezunguka nchi nzima kusaka wadhamini, amekula kiapo mahakamani na kukamilisha taratibu zote zinazohusu ukamilishaji wa fomu za kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tarehe 26 Agosti 2025 fomu hizo zimehakikiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na kesho saa 7 mchana zitawasilishwa ofisi ya Tume Huru ya Uchaguzi kwa ajili ya uteuzi, amesema Shaibu. Kwa hiyo hilo ni sakata kubwa sana, mtazamaji wa Press TV, kwa hakika ambalo limegonga vichwa mbalimbali vya habari, hususan mitandao mbalimbali ya kijamii imechafuka, kila mtu akitoa mtazamo wake, ambapo inakuja siku chache baada ya aliyekuwa balozi wa Cuba Humphrey Polepole kuweka wazi sakata hilo na kuanika kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii akieleza kwamba uchaguzi ama uteuzi wa Mpina kugombea urais kupitia ACT Wazalendo ulikuwa batili, hivyo akaorodhesha na vifungu vya sheria vilivyokiukwa kupitia katiba ya ACT Wazalendo. Nataka nikupitishe baadhi ya watu ambao wameeleza kuhusiana na sakata hilo kwa ufupi hapa. Mchambuzi wa soka lakini pia mchambuzi wa masuala ya kisiasa Farihan Kiamo ameandika, dakika za jioni sana Luhaga Mpina amelimwa, hivyo amepoteza sifa za kugombea urais kupitia tiketi ya ACT kwa sababu mchakato haukufuata katiba yao, na kwa muda uliobaki haitoshi hata kuku kumeza punje ya mchele kwa ACT. Yaani wateue mgombea mwingine kuziba nafasi ya Mpina, kisha awai Dodoma achukue fomu na kuanza kusaka signature mikoani. Huo muda sidhani kama upo, kwa hali ilivyo wanaweza kwenda bila mgombea. Maswali ya kiufundi yanabaki. Je, Mpina hakusoma katiba ya ACT? Je, ACT hawakupiga hizi hesabu? Hawakuona ikitokea hili?
Langu jina ni Baraka Lucas, ni Press TV. Endelea kusubscribe, lakini kulike, kucomment, lakini pia weka maoni yako kuhusiana na sakata hili la Luhaga Mpina na nafasi yake ya kugombea urais kupitia ACT Wazalendo. Je, ni bundi ambalo litakuwa lina msakama Mpina? Manake amekatwa kule CCM, amekuja ACT Wazalendo kapata nafasi ya kupeperusha bendera kupeperusha bendera kwa nafasi ya urais kupitia ACT. Weka maoni yako hapo kwa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kuhusiana na Luhaga Mpina. Je, atakatwa tena kutoka CCM? Ukumbuke jina lake lilikatwa, lakini pia amekuja ACT Wazalendo, amepewa nafasi ya kupeperusha bendera tena kwenye nafasi kubwa na adhimu ya urais, jina lake je, baada ya msajili wa vyama vya siasa kupinga uteuzi wake, maanake akieleza kwamba ACT Wazalendo wamekiuka katiba na misingi ya chama hicho. Je, Mpina ataondolewa nje ya ulingo na mgombea mwingine kuchukua nafasi? Kwa sababu kumbuke kiongozi wa ACT Wazalendo Dorothy Semu ndo alikuwa agombea urais na watu wengi walijua kwamba yeye ndo atagombea urais, lakini baadaye mambo yakabadilika baada ya ACT kukaa pamoja na Mpina kuhamia ACT, basi akapewa nafasi ya kupeperusha bendera kupitia ACT Wazalendo. Maoni yako, mtazamo wako.